Nayo ina bashasha, shangwe na vigelegele, ikiwasilisha ikiwasili mgeni wetu katika viwanja hivi. Kina mama vigelegele.
Ni mwendelezo wa kampeni za kuwanadi wagombea wa Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Same Mashariki uliofanyika katika kata ya Kalemawe wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ukiongozwa na meneja kampeni ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa wilaya hiyo, ndugu Hassani Juma Ramadhani.
Naombeni ikiongozwa na jumuiya ya wazazi, ndiyo jumuiya yenye maadili. Naombeni mfanye vikao kata kwa kata, tawi kwa tawi, mtoe maadili mazuri kwa wapiga kura wetu wakichague Chama cha Mapinduzi. Hali kadhalika UWT ni jeshi kubwa, kina mama ni jeshi kubwa. Naombeni mfanye vikao vya kuimarisha vijana wakati tunaelekea kwenye uchaguzi. Nikifika hapo niseme kwa heshima niliyopewa na Chama cha Mapinduzi na maelekezo niliyopewa ni kunadi wagombea wa Chama cha Mapinduzi, na leo niko kwenye kata ya Kalemawe tawi la Karamba. Na waomba wakina mama, mlifunga mkanda mkaenda Same kuwachagua madiwani wa viti maalum, lakini ili wale madiwani wa viti maalum waweze kushinda kama mlivyoona mkawaleta, naombeni mfunge mkanda, madiwani wa kata washinde. Ili diwani wa viti maalum waweze kutangazwa, lazima diwani wa kata washinde kata zote. Kwa hiyo niwaombe muhakikishe Oktoba 29, muhakikishe Sufiani anashinda. CCM oye! Hali kadhalika hivyo hivyo, hakikisheni Oktoba 29 Mama Anne Kilango Malecela anaongoza kwa kura zote. Nyie ni mashahidi, maendeleo yanaenda pale ambapo pana uhitaji. Sisi tuna uhitaji, ili na nyie muweze kuwadai maendeleo. Naombeni tuwape kura za kutosha. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, nawaomba Kalemawe nimlete mama yenu kwa heshima.
Kipindi chake barabara zimejengwa, kipindi chake umeme unawaka, kipindi chake vikundi vimekopeshwa, kipindi chake hatutaki mwingine, tunamtaka Anne Kilango, hatutaki mwingine, tunamtaka Mama Samia. Hatutaki wengine, tunataka madiwani wa CCM. Wesema tumtaki mwingine, tunamtaka Mama Samia. Chagua CCM kula, Kalemawe chagua CCM kula, Mama Samia chagua CCM kula, Anne Kilango chagua CCM. Kule kwa Samia, pale kuna Kilango, hapa kuna diwani wa vijana mtatokea wapi? Kule kuna Samia, pale kuna Kilango, hapa kuna diwani wa vijana mtatokea wapi? Sikia, chagua CCM kula, Anne Kilango chagua CCM kula, Mama Samia chagua CCM kula, Anne Kilango chagua CCM kula, Anne Kilango chagua CCM kula, Anne Kilango chagua CCM kula, Mama Samia chagua CCM, Anne Kilango tunaipenda.
CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wa kata ya Kalemawe, leo tuko Karamba. Mwenyekiti wa kata, ukipata diwani ambaye ana uwezo mkubwa anaongea kwako, ameongea yote. Mwenyekiti wa kata, unaelewa kwamba Kalemawe ni kata ambayo bado tunaijenga. Kalemawe ni kata ambayo inahitaji kujengwa. Tumejenga shule ya sekondari, tumshukuru Rais Samia. CCM oye! Tumejenga daraja, kuna heshima sasa Kalemawe. CCM oye! Hii barabara inakwenda kuwa barabara kubwa. Sasa hivi imepewa milioni 160. CCM oye! Mkandarasi ameanza kuijenga, lakini anaanza ni daraja. CCM oye! Sasa tunajenga kata ya Kalemawe kitu kimoja kikubwa. Rais amekubali kujenga kituo cha afya hapa. Mwenyekiti wa kata Kalemawe sasa inapewa kituo cha afya kikubwa na kinajengwa Karamba. CCM oye! CCM oye! Ujenzi wa vituo vya afya, ridhaa lazima itoke kwa rais. Pesa ni nyingi. Asubuhi mara tatu mara nne tumetoka kuongea na mkurugenzi. Ameniambia nimwambie mwenyekiti wa kijiji hiki na serikali yake washughulike kutafuta kiwanja. Jaribuni eneo liwe kubwa, msogee hata mkipata ekari 30 ni vyema, lakini nawaambia rasmi hapa Karamba kinajengwa kituo cha afya. Shughulikeni wananchi, mtafute kiwanja ambacho hakina mgogoro. Mtafute eneo ambalo halina mgogoro. Mkurugenzi sasa hivi, kwa sababu rais ameshakubali, ameambiwa aanze kufanya taratibu zote. Mimi ninasema kwa mwenyekiti wa kijiji, tafuteni eneo. CCM oye! Tukiwa na kituo cha afya kikubwa hapa Karamba, CCM oye! Bagamoyo venedindikana, Makoka venedindikana. Na mwenyekiti wa kijiji, narudia kukwambia, tafuta eneo kubwa. Ukishakuwa tayari, hakikisha eneo lile linapitishwa rasmi. Sio serikali inaanza kujenga kituo cha afya inakutana na migogoro. Hapana. CCM oye! Zangu ambao sio wanachama cha Mapinduzi, jueni rais amewajali. CCM oye! Sasa kituo cha afya kinajengwa kata ya Kalemawe, kijiji cha Karamba. Kesho kutwa unaenda kuchagua rais, unachagua ambaye tetuma nje. Tunamfahamu Samia Suluhu Hassan, tunamfahamu Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kwanza kituo cha afya kitaboresha Karamba. Sijui umenielewa? CCM oye! Mimi ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, rais ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, Sufiani ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Tunapishana tu ngazi, mwenzangu diwani, mimi mbunge, Samia rais. Tunafanya kazi hawa watatu, tunashirikiana. Mimi ndiye ninayejua jimbo zima hapa kuna kitu gani hakuna. Namwambia rais, naomba hiki, anipe siku tatu nne.
Anarudi, nimeridhia. Sasa mimi nitashangaa ndugu zangu, kweli karatasi inakuja, kura za rais, umwangalie Samia kwanza. Kituo cha afya kinakwenda kubadilisha kata nzima ya Kalemawe, kinakwenda kuboresha kata nzima ya Kalemawe. Watoto ambao labda tungehangaika nao sana, mara moja anapata matibabu makubwa. Mama, hata kama una mimba ya watoto watatu, mara moja unajifungulia hapa hapa. CCM oye! Lakini aliyetuletea kituo cha afya ni Rais Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Tarehe 29 mwezi wa 10 unaangalia Rais Samia Suluhu Hassan, mbunge Anne Kilango Malecela, diwani Sufiani. CCM oye! Mimi nawaambia kata ya Kalemawe, miaka 5 hii nataka nishirikiane na diwani wenu nimalize ujenzi wa kata ya Kalemawe. CCM oye! Bado hii kata haijamaliza kujengwa, inatakiwa ifanane na Ndungu, ifanane na Kihurio, ifanane na Maore. CCM oye! Bado inahitaji kujengwa. Tunakwenda kuweka kituo cha afya, tutakuwa tunaangalia ni kitu gani tena hakipo. CCM oye! Same Mashariki yote, angalieni ameacha alama gani. Mimi ninachowaomba sasa, tukae tukiwa na lengo la kupokea kituo cha afya. Mwenyekiti, umepata kazi, kaa na viongozi wako, tafuteni eneo lenye hadhi, jaribuni sana mfike ekari 30. Tunakwenda kujenga kituo cha afya hapa Karamba. CCM oye! Ndugu zangu, naomba tuende polepole. Nalijua tatizo la shule ya Kalemawe. Shule ya sekondari ya Kalemawe inahitaji uzio. Swala hili tuliongea hata kabla ya kumaliza bunge. Nafikiri nisikia nikiuliza swali. Tutajitahidi uzio utapitishwa mapema sana. Tumepata sekondari nzuri sana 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 sana, tutaendelea kuiweka vizuri zaidi. CCM oye!
Ndugu zangu, binafsi nina furaha sana, yaani nashindwa hata kujieleza. Nashindwa kujieleza kwa sababu ninayo furaha kubwa kuja kwenu. Mashariki tuna jambo letu. Mama Anne Kilango Malecela, muwape nguvu kwa jambo moja tu. Siku ya tarehe 29 kura zote ziende CCM ili jambo letu lifanikiwe. Tulikuja kwenye mkutano wa mgombea wetu mwenza. Maombi ya mgombea wetu wa ubunge niyasikia. Anahitaji tupate wilaya yetu ya Chama cha Mapinduzi hapa Same Mashariki. Lakini ili tufanikiwe, lazima tuonyeshe utayari kwamba tuko tayari kuipokea na kuitumikia wilaya yetu mpya. Na kuimanisha hivyo ni kwamba tukipe Chama cha Mapinduzi kura za nini? Za kutosha. Mheshimiwa mgombea wetu ubunge amefanya kazi kubwa. Wakati nakuja mimi nilikuwa sijafika kwenu hapa Kalemawe. Nilikuwa najiuliza, hii kweli ndio ukata ambao nisikia ilikuwa Ndungu? Mama Anne Kilango Malecela ndiye aliyewapa hii kata ya Kalemawe.
Ndio.
Lakini kata hii ni wachapakazi, na mheshimiwa wetu kila siku anasema bungeni, mgombea wetu, kwamba jimbo lake lina wananchi wanaofanya kazi kwa bidii, na mimi nawathibitisha hili. Nimeona mabadiliko makubwa ya kiuchumi katika eneo lenu. Lakini mama amewafikishia huduma zote. Yaani mimi leo ukiniuliza nasema huduma zote zimefika. Umeme ninaona mataa yanawaka kila nyumba. Lakini barabara amewafungulia. Kuna ujenzi mkubwa na wa kasi kubwa unaoendelea wa kufungua hii kata Na sasa katika eneo hili la Karatu nitawashangaa siku ya tarehe 29 tusipotoa kura zote kwa nani? Kwa Mama Anne Kilango Malecela. Amefanya kazi kubwa sana huyu mama. Jimbo hili lilikuwa limefungwa kimiundombinu kwa kila kitu, lakini jimbo limefunguka, kila kata inafunguka, inafikika, huduma zote zinaenda kwenu kwa wakati, na bado kazi inaendelea. Nawaomba sana, niko chini ya miguu yenu ninyi watu wa Kalemawe, mnatambua cha kufanya siku ya tarehe 29. Kwa hiyo hili jambo litimie, ni kura nyingi za kishindo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sio mwingine ni mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndiye mwenye ajenda maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Hakuna chama ambacho kina ajenda ya maendeleo yenu zaidi ya Chama cha Mapinduzi, zaidi ya mgombea wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nachotaka kusema, tuunganishe tochi wake betri kwa betri, sio betri kwa gunzi na betri. Tuhakikishe siku ya tarehe 29 kura zote zinaenda kwa nani? Kwa nani? Kura za mheshimiwa mbunge jimbo la Same Mashariki zinaenda kwa nani? Kwa nani? Kura zote za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nani? Kwa nani? CCM oye!
Wote punga mikono kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan. Punga mikono kwa ajili ya Anna Kilango Malecela. Haya, na mimi je? Asanteni sana ndugu zangu. Nasema sasa hapa ndiye mwakilishi wa kata ya Kalemawe na ndiye ambaye anatakiwa achukue mawazo ya watu wa kata ya Kalemawe. Ndugu zangu, sema sisi vijana, hatuogopi sema sisi vijana. CCM oye! Ndugu zangu, kura za kwanza tupe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili hii amani tuliyokuwa nayo hapa iweze kudumu. Kura za pili, tuangalieni maendeleo yetu pale kwenye daraja yetu ya Kalemawe pale, ukitoka Bagamoyo kwenda Dimbwi, wamekufa watu wengi sana pale. Tumepiga kelele sana, mipunga yetu ilikuwa inashuka bei kwa ajili ya pale kivuko hakuna. Mheshimiwa Anna ametuhamasisha sana, ametuletea daraja. Mama, asante sana. Lakini nataka kuambia ndugu zangu, huyu Mheshimiwa Anna mimi ninamwelewa vizuri mambo ambayo ameyafanya kwenye eneo letu. Watu wengine mnababaishwa. Siku tulipokuja hapa kwa ajili ya kampeni ya Mheshimiwa diwani ambaye amemaliza muda wake, walileta nguzo za umeme. Mheshimiwa Anna alikuwa naye pale ofisi ya kijiji Kalemawe, yeye ndiye alimuita manager wa TANESCO akasema ninapeleka nguzo kesho kutwa. Haya, tukakaa tena kwanza. Anna akaja hapa akasema umeme umekuja, lakini kilikuwa kijiji kimoja cha Kalimani kilikuwa bado hakijapata umeme. Mkaja mkamwambia mama amewapa vijiji vitongoji vingine, anashindwa kutupa pale Kalimani. Kalimani umeme unawaka hauwaki? Ni kwa sababu ya nani? Hiki mnemanya venye. Niwaambia Anna Kilango yenyewe mlimuita ni jembe. Mimi nikamuita Anna Kilango sio jembe tu. Anna Kilango ni sururu. Hii inapasua hata kwenye mwamba. Tumpeni Anna Kilango Malecela kura zote siku ya tarehe 29. Na baada ya hapo na mimi nawaomba mnipe kura. Hawa watu wanaopiga kelele kila siku wacheni wazungumze. Mimi niko na nyie, tulete maendeleo. Asanteni sana.
Kutoka hapo sina la ziada.
Nikiripoti kutoka katika kata ya Kalemawe iliyoko wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Hosiana Margaret, asante na kwa heri kwa sasa.